DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza ni muhutasari wake. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aidhinisha operesheni ya kijeshi katika mji wa Rafah. Viongozi wa Ujerumani, Ufaransa na Poland wakutana kujadili msaada kwa Ukraine. Urusi na Ukraine zadai mashambulizi ya usiku kucha yamewaua raia wake. Habari kamili. Tel Aviv. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameidhinisha mipango ya operesheni ya kijeshi katika mji wa kusini mwa ukanda wa Gaza wa Rafah. Taarifa iliyotolewa na ofisi yake imeeleza kwamba sambamba na mipango ya kuwapeleka wanajeshi, lakini pia jeshi linajiandaa kwa ajili ya kuwahamisha raia. Hatua hiyo imechukuliwa licha ya kuongezeka ukosoaji wa kimataifa kuhusu uwezekano wa operesheni ya Rafah. Zaidi ya Wapalestina milioni 1 wanajihifadhi karibu na mji huo baada ya kukimbia mapigano katika maeneo mengine ya ukanda wa Gaza. Netanyahu pia amerejelea tathmini yake kwamba pendekezo la Hamas la kusitisha vita huko Gaza halina mashiko. Hayo yanajiri mnamo wakati ujumbe wa Israel ukielekea Doha mara baada ya mkutano wa Baraza la Usalama la Israel kuhusu msimamo wa nchi hiyo. Berlin. Viongozi wa Ujerumani, Ufaransa na Poland wamekutana mjini Berlin leo Ijumaa kujadili uungwaji mkono zaidi kwa Ukraine. Mkutano huo ni ishara ya kuonyesha umoja na mshikamano wakati Kiev ikikabiliana na upungufu wa rasilimali za kijeshi, huku pia Urusi ikipiga kura katika uchaguzi unaotarajiwa kurefusha muda wa Rais Vladimir Putin mamlakani. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amewakaribisha Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk katika mkutano wa kilele wa ushirika wa mataifa hayo matatu unaofahamika kama Weimar Triangle. Vikosi vya Ukraini vina matumaini ya kupatiwa msaada zaidi wa kijeshi kutoka kwa washirika wake wa nchi za Magharibi. Kiev. Urusi na Ukraini zimedai hii leo kwamba mashambulizi ya usiku kucha kutoka kila upande yamewaua raia, wakati ambapo mataifa hayo yakianzisha wimbi la mashambulizi ya angani na droni. Kiev imesema shambulio la droni la Urusi limewaua watu wawili katika mkoa wa katikati mwa Ukraini wa Vinnytsia, huku shambulio la makombora kwenye mkoa wa Zaporizhia likisababisha kifo cha mwanamke mmoja. Mkuu wa jeshi la Ukraini Oleksandr Syrskyi anadai Urusi ilianzisha wimbi la mashambulizi kujaribu kusonga mbele zaidi katika eneo hilo. Maafisa wa Urusi nao wameripoti makombora ya Ukraini katika mji wanaodhibiti wa Donetski kuwa yamewaua watoto watatu. Mashambulizi mengine ya makombora ya Ukraini yameripotiwa katika mkoa wa mpakani wa Belgorod na kusababisha kifo cha afisa mmoja upande wa Urusi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Mogadishu. Watu watatu wameuawa katika makabiliano ya risasi yaliyodumu kwa muda baina ya wanamgambo wa Al-Shabab na maafisa wa usalama katika hoteli moja maarufu karibu na makazi ya rais kwenye mji mkuu wa Somalia wa Mogadishu. Msemaji wa polisi Kanali Kasim Ahmed Roble amewaeleza waandishi wa habari kuwa watu wengine 27 wamejeruhiwa wakiwemo raia 18 na askari 9. Maafisa wa usalama pia waliwaua wanamgambo watano wakati wa makabiliano ya kutumia bunduki. Wapiganaji wenye silaha waliivamia hoteli ya SYL na kufyatua hovyo risasi usiku wa jana kabla ya vikosi vya usalama kutangaza leo Ijumaa kwamba wamerejesha utulivu baada ya saa 13 za mzingiro. Shambulio hilo dhidi ya hoteli ya SYL ambayo imelengwa mara kadhaa kipindi cha nyuma limetokea mwanzoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo ambalo ni la nadra kufanywa na wanamgambo wa Al-Shabab. Istanbul. Takribani wahamiaji 21 wakiwemo watoto watano wamekufa baada ya meli kuzama katika pwani ya Uturuki. Maafisa wanasema watu wawili wameokolewa na walinzi wa pwani wa Uturuki. Mtu mmoja alifanikiwa kujiokoa mwenyewe. Boti hiyo ilizama kwenye kisiwa kikubwa cha Uturuki cha Gökçeada au Imbros kinachopatikana kwenye jimbo la kaskazini magharibi mwa bahari ya Aegean la Çanakkale.
Juhudi za uokoaji zinafanyika kwa msaada wa ndege moja, helikopta mbili, droni moja, boti 18 na maafisa wapatao 502. Uturuki ina wahifadhi wakimbizi karibu milioni 4, wengi ni kutoka Siria. Na hatimaye ni Dubai. Shambulio linaloshukiwa kufanywa na waasi wa Kihuthi wa Yemen limeipiga meli moja kwenye bahari ya Shamu mapema leo na kusababisha uharibifu kidogo kwenye meli hiyo. Shambulio hilo lililotokea nje ya mji wa bandari wa Hodeida ni mwendelezo wa kampeni ya mashambulizi yanayofanywa na Wahuthi dhidi ya meli za kibiashara kupinga vita vinavyoendelea vya Israel dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.